Kitendo ulichofanya
Nimelea mimba, nimelea kila kitu. Leo nimedanganya, wewe unanidanganya mimi wewe, unanidanganya wewe. Yaani
Zungu, nisikie.
Wewe.
Zungu nisikie.
Zungu, usifanye hivyo. Zungu, usifanye hivyo ndugu yangu.
Oya, mapenzi mapenzi ya kipumbavu.
Matatizo ya kaka.
Yaani mapenzi mwanangu, yaani wewe. Blaza, mke wa mtu yani unafikia tu kumpa ujauzito mke wa mtu mwanangu, unafikia tu ujauzito mke wa mtu mwanangu. Mke wa mtu unafikia tu hatua kumpa ujauzito. Niacheni basi kidogo jamani. Naomba basi mimi.
Usifanye hivyo Zungu.
Mimi sio nimemwambia mke wangu mimi ananisaliti.
Mwisho wa siku utapata matatizo, hao wataendelea kulala tu.
Mimi acha tu, mimi acha.
Achana nao Zungu, achana nao. Achana nao mwanangu.
Sasa, yaani huu ugomvi mimi na wewe hujaisha. Kokote ninapokuona mimi ugomvi kama unaanza moja. Mimi nakwambia ukweli.
Unasikia Zungu?
Zungu, achana nao. Hao utaona utapata matatizo,
Nao.
Mimba,
hao wataendelea
Unaweza
yaani mimi nalea mimba ya mwezi wa
kuishi.
ukamuumiza.
kwanza.
Utapata matatizo, hao wataendelea kulalaza maisha.
Wao wataendelea kulalaza maisha.
Achana nao Zungu.
Ivan, mimba mwanangu mimi nimeambiwa mimba ya kwangu. Na tabasamu lote mwanamke ananiambia mimba ya kwangu na zawadi nimempa huyo mwanamke.
Dada, hiyo mimba ni yake sio yake?
Ananidanganya huyo mwanamke huyo.
Sio yake.
Kaka, na unajua kama mimba yako?
Si umeona? Si umeona?
Mimba mimi najua ya kwangu.
Si mnaona?
Sasa unajua kama huyu ni mke wa mtu?
Mimba ni yako.
Mimba kaniambia mimba ya kwangu mwanamke kaniambia mimba ya kwangu.
Hivyo vitu unavyofanya ni riski kaka, ni hatari hivyo.
Sikaniambia mimba ya kwangu mwanamke huyo.
Mimi haikuniambia hivyo. Yeye mimi najua ni huyu ni mke wangu, biashara imeisha. Ambaye
Unasemaje? Mke wako? Wewe umemtoa mke wako?
Achaneni naye huyu jamaa ashapagawa, achaneni naye. Sikia.
Mimi nitakufanya kitu kibaya.
Mshikaji wewe Umeelewa?
Mimi nitakufanya Nitakufanya kitu kibaya.
Umeelewa?
Mimi nakwambia ukweli.
Oa, mimi sinywi wala nini. Nimemwambia nimelewa, mimi sinywi wala sivuti.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Si ramani inaonyesha tunafuata ramani mpaka ilipo simu.
Kwani chumba inaonyesha ramani kwenye chumba?
Yani si ile nini inaonyesha hapa, si unaona hapa? Kwa hiyo tunafuata, tunafuatiliza.
Odi. Odi. Nakwaje kaka?
Sana.
Nakwaje? Wa tuama hapa. Tuama hapa gani? Tuama KD. Amani kaka, hamna shida. Muoneshe picha yake jamaa.
Ngoja nitafute hapa chapu.
Ngoja akuoneshe picha yake. Umesikia kaka? Kaka. Kaka. Mbona anafunga sasa?
Afunga mlango sasa mshikaji.
Kaka. Kaka. Ngoja nikuoneshe picha yake. Muoneshe picha yule jamaa. Jitahidi basi kaka.
Ngoja chapo, si unajua vitu viko vingi. Picha yenyewe iko wapi? Mbona?
Kaka, huyu hapa mwangalie basi. Kaka. Poa jamaa. Njoo muangalie huyu hapa. Kaka. Hata sija anaogopa kamera. Hauonekani kwenye video kaka. Hauonekani. Kameraman zima kamera basi jamaa. Zima kamera. Kaka. Huyu hapa njoo muone, hauonekani kwenye video. Kameraman zima kamera basi. Huyu hapa mshikaji.
Mshikaji anakaa humu ndani.
Eh?
Mshikaji anakaa ndani humu.
Ya, chumba gani sasa?
Sijajua.
Ila anakaa humu.
Eh.
Au ni mpangaji mwenzake? Eh?
Na?
Ni mpangaji mwenzake?
Ndio.
Saizi anaweza akawepo.
Sasa hivi yupo?
Sidhani kama yupo.
Eh?
Sidhani kama yupo.
Wewe mara mwisho umeonana naye muda gani?
Hebu tumuone.
Leo umemwona kweli?
Leo umemwona? Huyu hapa mshikaji.
Hapana. Hapana.
Basi poa kaka, shukrani.
Hamna.
Ah, mshikaji anajificha ficha sana.
Ila ametusaidia kutuambia tu anakaa humu ndani.
Of course. Lakini hata hivyo ramani yetu ilikuwa inaonyesha ni hapa.
Sawa, lakini unajua kama mazingira ya watu, obvious yani mazingira ya watu.
Kwa hapa tunaingiaje? Ndio kweli.
Odi. Odi. Odi.
Kwamba wamelala sasa hizi. Sema usiku kweli.
Wenyewe. Wenyewe.
Odi.
Kuna mtu anaitikia.
Umesikia kwamba mtu ameitikia?
Kuna mtu anaitikia. Odi. Unajua usiku.
Of course ndio.
Huyu anaitikia.
Ya ndio.
Kuna mtu anaitikia.
Zungu, unasikia kama mlango unafungua.
Odi. Anakuja. Kuna mtu anaitikia.
Na anakuja, nimesikia mlango hadi unafunguliwa anakuja.
Zungu tulia hapo.
Tuliza papa, Zungu tulia.
Mbona atokei?
Ah, mimi nashangaa nilisikia.
Mpigie kwanza yule dada, mpigie yule dada.
Ah, yule dada.
Mpigie chap chap sasa. Zungu, njoo. Njoo mwanangu njoo.
Hapa.
Simama. Na nampigia yule dada maana hapa ameitikia kama anafungua ila afungue. Odi. Odi.
Halo?
Hello.
Mambo?
Poa.
Vipi mzima?
Muulize.
Mimi niko poa. Habari yako?
Sasa tumekuja lile eneo ambalo ulituambia, tumefika hapa saa hizi, lakini tumepiga hodi sana, mlango haufunguliwi.
Oh, okay. Hapo ni hapo sasa kwenye geti ushafika.
Tupo kwenye geti hapa, ile geti la nondo nondo sijui.
Tunafunguaje? Muulize kaka.
Ehe.
Au tunaweza
Hapo hapo wewe fungua tu hilo geti. Geti hata huwa halifungwi hilo.
Alifunguaje?
Alifungwa liko wazi. Sasa hapo cha kufanya kuna switch upande wako wa kushoto ya taa.
Okay. Na switch hata ndio.
Ehe, washa hapo utapata mwanga ili uweze kuona ndani.
Sawa sawa.
Ukishazidi kuingia ndani,
Ndio.
ehe, ukizidi kuingia kuna switch hapo upande wako kulia.
Ndio.
Wao chumba chako kwa.
Ehe, ukishafika hapo upande
Na chumba chao kiko wapi chumba chao?
na chumba chako kipo upande wa kulia mwisho kabisa.
Chumba cha mwisho kabisa upande wa kulia.
Ndo zetu.
Mwisho kabisa upande wa kulia.
Poa.
Haya poa.
Unavua ndala za nini?
Ehe, hapo kaka.
Unavua ndala za nini?
Zungu, zungu, zungu. Tulia, tulia. Usiwe na pressure, usiwe na nini.
Zungu vaa ndala, usivue ndala.
Usifanye nini Zungu.
Acha pressure. Acha pressure Zungu, acha pressure, pressure ya nini?
Usichanganyikiwe Zungu. Sawa. Umesikia?
Sawa, sawa, sawa.
Usichanganyikiwe Zungu. Sawa. Unajua inauma, ila usichanganyikiwe.
Kameramani kuwa makini. Odi. Odi.
Sema kuna switch hapa.
Hapo. Odi.
Ungeka kwa hivi.
Zunguka kwanza hapo. Zunguka. Odi.
Kwani kichumba cha mwisho tena?
Odi.
Cha mwisho kile.
Njoo sasa.
Karibu.
Kapo kapo.
Odi odi.
Inakuwaje kaka?
Karibu. Poa, vipi?
Kama kaa.
Kama na vipi inakuwaje?
Safi kwema.
Ngoja ngoja.
Njoo kaka, njoo mama.
Njoo samahani na shida kidogo kuongea naye.
Shida mna shida gani na mimi na makamera kama hivyo? Vipi inakuwaje yani?
Mara moja tu kaka, samahani.
Ngoja kwanza.
Tunakuomba, tunakuomba.
Mmekuja na makamera nyumbani kwangu, shida ni nini hasa? Mpaka mnaniita huko nije huko nije, mna shida gani yani?
Ni amani kabisa kaka. Na kama unataka hata tumuite mwenyekiti wa mtaa tupo tayari.
Tunaweza tukamuita pia.
Sasa hiyo juu yenu, lakini mimi sijui, siwezi kuja huko kwa sababu oya wewe zima kamera bwana wewe.
Ngoja kwanza kaka, si unaongea na sisi?
Hata kama mnakujaje nyumbani kwangu na maiki hapo
Ngoja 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 mutani.
Kaka usipaze sauti kidogo tu,
mnarekodi.
Usipaze sauti sasa, tunaongea sisi wawili hapo, sauti ya nini kaka?
yani taratibu. Mbona sisi tunaongea kistaarabu?
Mimi siwajui kwanza. Alafu mnakuja ndani kwangu huko kama hivi mnakuja na maiki mna oya kamera oya wewe.
Ngoja kaka, sikia. Usiwape faida ambao wamelala kaka. Sisi tumekuja kuongea na wewe kiustaarabu. Na kuhusu issue ya kamera, sisi tunaweza hata video tukaifuta. Kikubwa tuzungumze, ujue sisi tumefuata nini hapa kaka.
Yani hujui hata tumefuata nini kaka, unaanza kutunania.
Sawa, na haya makamera mnakuja kurekodi kama mmefuata kwa amani.
Basi kameramani, zima kamera,
Kwa nini sasa mje nani
Zima.
zima.
oya wewe.
Zima. Umesikia? Nakuomba tafadhali. Nakuomba. Mimi ni kijana mwenzako na ninahitaji kuzungumza na wewe.
Ndio.
Nahitaji kuzungumza na wewe.
Naomba uje tuzungumze.
Njoo hapa kidogo.
Njoo kaka, kamera ishazimwa. Kamera ishazimwa hapo. Kaka, inakuwaje?
Poa.
Samahani, kuna mdada tumekuja kumuulizia, inasemekana yupo kwako.
Sasa huyo mdada kuja kumuulizia kwangu mimi inahusiana nini yani? Kama akapotea njia ama vipi? Mbona siwaelewi sasa?
Kaka, mbona unakuwa mkali? Yaani mbona unakuwa mkali?
Usiwe mkali.
Sasa mmeacha nyumba zote hizo mpaka mnakuja kwangu mimi kuja kumuulizia mdada, sijui mnamuulizia kwa maana gani yani? Siwaelewi unajua.
Yaani sisi tunakuomba kuja kuzungumza.
Tumekuja kiwanaume na tumekuja kiustaarabu, tumekuja kuhitaji kuzungumza.
Kuna mdada upo naye hapo ndani, ni mke wa mtu.
Ni mke wa mtu.
Sisi hatujaja kwa nia mbaya, tumekuja kwa lengo la kuzungumza. Sisi ni vijana. Kukengeuka ipo, ila isiwe sasa kwa 100%. Tunakuomba kwa amani kabisa, kabla hatujafuata taratibu za kisheria, tuangalie kama huyo mwanamke yupo.
Na katika sisi hakuna asokosea.
Ni mwanamke wa mtu, upo naye hapo ndani.
Yaani nyinyi mna hakika ndani kwangu kuna mwanamke wa mtu au si?
Zungu njoo.
Zungu njoo.
Ah, taratibu, taratibu.
Taratibu taratibu.
Hatuja Zungu, sio shari. Sio shari. Cool down. Najua inaumiza. Cool down. Cool down Zungu. Nisikize mimi ndugu yangu.
Sasa mimi mwanaume mwenzako kunifanyia kitu kama hicho kweli?
Oya.
Mke wangu yuko wapi?
Mbona siwaelewi nyinyi?
Ah, usipase sauti. Sauti ya nini?
Mwenyewe mshenzi kichizi mwanangu, mimi nenda kufanya kitu kile, mke wangu yuko wapi mwanangu?
Kuna watu
Oya, oya, oya.
Yaani wewe uniambie chochote.
sikiliza blaza, sikiliza. Usipaze sauti.
Oya, huyu anasema nini huyu?
Kuna
Wewe unajua mimi nakugharamia.
Oya, kwanza mzima kamera hiyo mambo gani mnanifanyia?
Nagharamia mara ngapi? Unajua mimi nagharamia mara ngapi?
Oya.
Kama hivyo mwanangu, unanichanganya, unajua
Zungu, Zungu,
Oya, nimewaambia mzima kamera.
nagharamia.
Mbona mnakuja kuanzisha nyumbani kwangu?
Zungu. Sikia.
Mbona mnakuja kuleta shida nyumbani kwangu nyinyi?
Zungu. Zungu, Zungu.
Mwe watu bwana, tafuteni sehemu nyingine.
Ah,
Kwa nini mnakuja kuleta nyumbani kwangu?
Zungu, njoo, Zungu.
Mbona mnaniletea fujo?
Mimi nijue haki ya Mungu, mimi nitakuja kumfanyia kitu kibaya mimi.
Mambo gani hapo mnafanya?
Nitakuja
Blaza, ongea
Acha kamera.
kumfanyia kitu kibaya mwanangu.
na mimi.
Mimi anijui huyu mtoto, mimi anijui.
Umesikia blaza? Blaza, ongea na mimi blaza.
Zungu, sikia nikwambie.
Oya wewe.
Ah, wa mtulize mshikaji asitie kelele.
Ongea na mimi blaza, sawa?
Zungu, hatujaja kugombana kaka, tumekuja kuona ukweli.
Sawa. Tulia. Tuliza.
Shida
Nakuelewa sawa.
Sasa kwa nini unaanzisha shari?
ni nini?
Tulichokuja kukifuata
Basi sawa.
Kwa nini unaanzisha shari?
hapa ni kuja tu kuangalia je, mwanamke yupo?
Sasa siaseme.
Sasa mna uhakika kwamba huyo mwanamke yuko
Najua inaumiza ila usitumie nguvu.
Uhakika hatuna, ndio maana
ndani au?
Umesikia?
tunaomba uturuhusu tuangalie.
Zungu, usifanye hivyo.
Sawa, kama kabisa mnakuja na makamera, mnakuja kurekodi, maana yake nini sasa?
Hebu tulia.
Blaza, tunakuomba please, tunakuomba.
Eh?
Kaka, sikia, hatujaja kwa nia mbaya.
Kwa nia please.
Tupo kwa nia njema kabisa. Tupo kwa nia njema kabisa. Huyo mwanamke wa huyu brother yupo ndani hayupo?
Au hayupo.
Oya, mtakuja kuniona mbaya. Kama nitaingiza ndani kama hayupo mtakuja kuniona mbaya wewe. Alafu ili swala nitalifikisha hadi kwa serikali za mtaa, hadi kwa mwenyekiti pale.
Mike.
Kwa hiyo ina maana hayupo ndani.
Humu hamna mtu yoyote mnaotaka nyie
Basi tu kama hayupo turuhusu sisi tukague.
Basi sisi tunaomba uturuhusu tujiridhishe.
Tukikagua hayupo sisi tunaondoka. Na kama utatupeleka kwenye serikali ya mtaa sawa, tupo tayari kupelekwa kwenye serikali.
Tujiridhishe. Sawa.
Lakini tunaomba tukague. Maana
Kwanza mmesema wewe mjumbe sio serikali ya mtaa yuko wapi kwa mwenyekiti wa serikali?
sisi hatujasema tumeenda kwa mjumbe, ila kama unataka tuende kwa mjumbe, tunaweza tukamwagiza mtu aende kwa mjumbe akamwite mjumbe, tuje tukague na mjumbe.
Sawa, mwiteni huyo mjumbe. Alafu huyo mjumbe nakuja nafungua hapa. Mwiteni huyo mjumbe mnakuja nafungua hapa.
Kaka, no, umesikia? Sisi ni vijana, sisi ni wanaume.
Sasa unajua blaza, unajua sasa saa ngapi?
Hii sasa hivi ni usiku.
Kwa hiyo inakuwa uongo kweli.
Kusema kumpata mjumbe sasa hivi ni uongo. Tunakuomba kama kweli yule mwanamke hayupo, si uturuhusu tu tukague.
Sasa nyewe mpaka mnakuja humu saizi usiku, mnajua kabisa ni usiku wa manane mnakuja hapa, mnakuja kufuata nini sasa? Kama mngekuja na huyo mjumbe, mnakuja, oya mwanangu, si uzime ile kamera, mbona mnakuwa hivyo?
Tulicho
Mimi nishasema kamera sihitaji, kuna nini bwana? Mnanirekodi maana yake nini sasa?
sikiliza blaza, sikiliza. Focus na sisi kwanza tunachokuambia. Umeona ile kamera?
Zungu.
Sisi tunaweza tukafuta ile video.
Eh?
Video ni kitu cha kufuta.
Anafaa?
Lakini wewe focus na sisi, tusikilize sisi tunachokitaka.
Oya, kwani mnabembeleza bembeleza, si muingie tu yani
Ngoja ya Zungu sasa.
Yaani jamani, tulia hapa, hatujaja kugombana, tupo kwake.
Zungu hapa ni nyumbani kwake. Zungu ni nyumbani kwake hapa.
Na mke wangu huyu jamaa, na mke wangu nyinyi mnajua uchungu wa mwanamke nyinyi mnafahamu nyinyi jamani, nyinyi mnajua nyinyi.
Zungu hapa ni nyumbani kwake, lazima tufuate utaratibu kaka.
Tunaweza tukafanya vurugu tukaingia tusikute chochote zungu tukawa tume nani.
Hapa ni nyumbani kwake kaka. Umenipata?
Sasa kama yupo si atuambie tuingie tumwangalie. Kama yupo sisi tutaondoka. Kwani tunapoteza wote, tunapoteza muda wote hapa.
Sawa. Mwanamke yupo hayupo?
Hamna mwanamke humu ndani.
Tunaomba tuangalie. Njoo Zungu tuangalie kwa pamoja. Ngoja kwanza, hapa ni nini? Hapa ni nini?
Sijui choo sijui nini.
Hiki kinakuhusu?
Hamna, ile store tu, haina shida hapo. Hamna shida.
Ni kweli store?
Hamna shida, ni store hapo, unaweza kuangalia tu.
Hamna kitu.
Wa njoo kwanza, njoo. Njoo tuangalie. Ah, okay, kweli hamna mtu.
Hamna mtu.
Cameraman.
Ndio humo.
Ni huku chumbani kwako. Kagua kaka kama yupo.
Huku hayupo, huku chini huko.
Angalia hadi kwenye makabati.
Oya, si mshamaliza kuangalia, niwaambieni hamna mtu, ondokeni bwana, nitakuja kuwashtaki nyumbani kwangu. Oya, tokeni bwana.
Subiri kwanza nijihakikishie uvunguni.
Oya, oya, tokeni bwana.
Ah, sasa kwa nini tugombane?
Oya, we.
Ah, ah,
Oya, oya.
Tugombane.
Tokeni bwana. Si mmeangalia nyewe, mmewambia mimi hamna mtu, mwenyewe mnaangalia mna yuko wapi sasa?
Tusigombane. Blaza, sikiliza kwanza. Tupo kwako.
Zungu, sikia.
Umeona? Afu tunakuheshimu.
Ngoja ngoja Zungu, simama hapo. Hatuna haja kugombana Zungu.
Umenipiga ujue.
Usifosi, lazima
Umenipiga ujue.
Sasa mnanikera sasa, wewe
tugombane, tusigombane.
Sawa, sawa.
muone kama hivi.
Tusigombane bwana.
Mmekuja mmeangalia hakuna, bado mnang'ang'ana nini? Mshaambiwa mtu hayupo, mnang'ang'ana nini sasa?
Sawa. Acha tujihakikishie tuondoke. Mbona unakuwa mkali? Si hamna mtu?
Oh,
Nini sasa kaka?
toka bwana, si mmeangalia hapa hamna mtu, shida ni nini sasa? Si mshaangalia hamna mtu.
Basi, basi, basi.
Blaza, tusamee sisi.
Eh?
Sawa.
Mmeingia nyumbani kwangu hamna mtu, mna shida ni nini sasa?
Na huku kuna nini?
Na huku ni nini?
Huku nako store.
Huku nako ni store?
Iko ni choo.
Ni choo.
Eh.
Nini sasa?
Nini?
Eh? Ah, huyo hapo mwanamke.
Endelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii. Kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.